Kabisa kuhakikisha tunatunza Ziwa Victoria kwa namna yoyote. Tumeona kuna utaratibu wa kuanza kufunga ziwa. Mnajua sababu ni nini? Siku tunakuja hapa tuliwaambia kwamba taka za plastiki ndilo tatizo kubwa katika Ziwa Victoria. Kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanyika mwaka 2015 zinaonyesha kwamba 20% ya samaki waliopatikana katika eneo la hapa Mwanza walikutwa na chembe za plastiki ndani. Yaani kwa hesabu ya kawaida ni kwamba kati ya samaki watano ambao unawashika ama ambao unawapata kutoka Ziwa Victoria, samaki mmoja ana taka za plastiki ndani yake. Kwa hiyo ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya? Tunatakiwa kuhakikisha kwamba taka yoyote ama aina yoyote ya plastiki haikanyagi katika Ziwa Victoria. Tumekuja hapa mara ya kwanza tulikuta taka nyingi ni za chupa za plastiki, lakini kwa leo tumekuta taka nyingi ni za mifuko ya plastiki ambayo hata hivyo kisheria imezuiliwa. Mifuko ya plastiki sio kwamba tu ni marufuku ambayo imepigwa na serikali, ni hatari pia kwa samaki ambao tunawategemea sisi na vizazi vyetu. Wito wetu kama Synergistic Group ni kuendeleza usafi, kuipokea elimu. Wananchi muendelee kuipokea elimu, muendeleze usafi, kuhakikisha ziwa letu linakuwa salama, si kwa ziwa peke yake, hata nyumbani. Hivyo basi tunatakiwa sisi kuwa mabalozi na sisi tuwe sehemu ya Friends of Lake Victoria, tuwe sehemu ya marafiki wa Ziwa Victoria, ili liendelee kuzalisha samaki na dagaa wengi, ili kesho tukija tusiwe sehemu ya kwanza kukaa hapa bila kupata samaki au dagaa tunaotakiwa kuwapata.
Mimi kama kiongozi wao mwandamizi tunashirikiana vizuri sana, lakini tuwaombe msikomee hapa. Na kingine, kama itawapendeza, hapa tuna upungufu wa vyoo. Tuna choo kimoja cha matundu haya mawili tu. Hebu fikiria kwa watu zaidi ya 5,000 wanaokuja hapa kila siku, tuna matundu mawili tu ya vyoo. Kama itawapendeza basi nitawapa barua yangu, lakini hapa nimeliweka moja kwa moja kwa jumuiya, ili mkituangusha siku mnakuja sasa, jamani walituangusha waheshimiwa. Lakini mkitujali sisi, shida yetu kubwa hatutaki hela. Kama mtaweza kutujengea choo sawa, wala kama matundu matatu hata manne, ili vijana wakina mama wote wanaokuja hapa wajihudumie katika mazingira mazuri. Wakati
Narudi vijana wanaoenda ziwani, mnapoenda na soda za makopo, ukimaliza kunywa ile soda, rudi na kopo lako nchi kavu, utafute sehemu ya kuliweka, usirushe majini.